Michuano ya kitaifa ya TFF vijana wenye umri chini ya miaka 15 imeendelea leo kwa siku ya pili baada ya kuanza hapo jana kwenye uwanja wa Karume kwa mchezo wa Tabora dhidi ya Pwani, ambapo Tabora imeshinda kwa mabao 5-1. Masudi Yenye ana taarifa kamili.
Huu ni mwaka wa kwanza wa mashindano haya hapa nchini, ambapo miaka kadhaa iliyopita shirikisho la soka hapa nchini TFF iliandaa mashindano ya aina hii yakishirikisha vijana wenye umri wa miaka chini ya 17. Baada ya mchezo huo kukamilika, Mshike Mshike Viwanjani ukapata fursa ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili pamoja na wachezaji wakizungumzia mchezo wenyewe pamoja na mashindano kwa ujumla. Mashindano haya yanashirikisha mikoa yote hapa nchini, bara na visiwani, yakiwa na lengo la kupata timu bora za vijana sambamba na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Mashindano ni mazuri kwa sababu lengo kuu la mashindano kiukweli sio kushindana kupata points. Lengo kuu la mashindano ni kuwaleta vijana wa chini ya miaka 15 waonyeshe uwezo wao, kisha taifa liweze kupata timu ya taifa iliyo bora kwa sasa na kwa baadaye, lakini pia vijana hawa wapate uzoefu na mazoezi mazuri waweze kusaidia vilabu vyetu na kuinua mpira wetu. Kwa hivyo mimi naangalia hilo lengo ndio linanifurahisha zaidi. Changamoto pia ni sehemu ya maisha. Hamna jambo hata liwe zuri kiasi gani linakosa changamoto. Lakini kubwa mimi kwangu nasifia kwa kurudisha tena mashindano ya vijana, hilo ndio kubwa.
Timu yangu ni kama timu nyingine yoyote ambayo inaweza ikapokea matokeo ambayo nimeyapata ya kupoteza mechi mbili, lakini vile vile age category inanibana kidogo. Wakati natafuta usahihi wa wachezaji, vile vile nakutana na watu ambao ni kidogo wamewazidi wale wa kwangu na wanashindwa kuhimili ule mchezo wenyewe kama ulivyo. Na ukitaka kuliona hili, manake mchezo kama wa leo mpaka kipindi cha kwanza chote ninatoka 1-1 na Tabora. Lakini cha pili, kulingana na age category imekuwa imeleta shida kidogo, wameshindwa kuhimili tena ile mikiki ya wenzao.
Tena nashukuru TFF kuleta mashindano ya under 15. Nashukuru sana kwa maana wengi sisi kutokea Tabora tujue kufika Dar es Salaam, tumefika yani nimefurahi kiufupi kwamba waendeleze haya mashindano ili watu waibue vipaji.
Tumekuja kuwakilisha katika mechi yetu na Tabora. Mechi imeisha kwa 5-1. Ila sisi ndo tuliofungwa. Ila tunawaambia wana Pwani msikate tamaa. Sisi bado mechi zetu tatu zinazokuja tutashinda na tutafanya vizuri. Dakika 60 zilivyoisha half time tulitoka 1-1, ila tulivyoingia tulizidiwa kimchezo, maana kulingana na umri wao kidogo wametuzidi, wana nguvu. Na wachezaji wetu sisi ni wadogo wadogo sana. Nasema mechi inayokuja tutafanya kweli.
Masudi Lihenye, Azam Sports,